Kwingineko, serikali inasema waajiri wanadaiwa na hazina ya bima ya afya ya jamii kiasi cha shilingi bilioni 21 kama makato ya kisheria ambayo hawajatoa. Katibu wa huduma za matibabu Ouma Oluga amesema waajiri 44,000 wanakaidi sheria hiyo kimakusudi kwa kutowasilisha makato hayo kwa wakati, na sasa huenda wakaachwa nje kwenye mfumo huo.
Mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari. Serikali imewaambia waajiri ambao wamekataa kuwasilisha makato ya bima ya afya ya jamii. Katibu wa huduma za matibabu Ouma Oluga alisema changamoto zinazoshuhudiwa kwa sasa katika sekta ya afya zinazidishwa na kupuuzwa kwa sheria.
And we make sure that going forward, the system works seamlessly. We can get our money by the 9th of every month. We can pay hospitals by the 14th of every month. All the employees in this country, whether in the public or the private sector, can get the services that they are consuming without a hiccup, without being locked out of the system.
Wizara ya Afya kwa sasa inashinikiza kulipwa kwa deni la shilingi bilioni 21 ambazo waajiri 44,000 wanadaiwa.
And it is very important that we work very closely with the employers so that we recover this 21 billion shillings, so that we can also reimburse hospitals. Nairobi alone, that we are going to begin the exercise, we have 4.7 billion shillings in Nairobi alone.
Halmashauri ya Afya ya Jamii inasema itaelekea katika kaunti kuwahamasisha waajiri na magatuzi kuhusu haja ya kulipa fedha za SHIF.
And it's a very, very vital exercise because once those premiums come into the authority, we are then able to fulfill claims from our providers. And so starting today for the next 6 weeks across the country, we will be coming door to door to each employer to ensure that you're compliant with your remittances to the Social Health Authority.
Wakati huo huo, wizara hiyo inashinikiza kupitishwa kwa mswada wa ubora wa huduma kwa wagonjwa ili kuhakikisha usalama wa wagonjwa hospitalini. Serikali inatarajia kukomesha makosa katika uchunguzi wa magonjwa na kutoa dawa zisizo sahihi ambayo kwa sasa ni asilimia 31.
What that means is that those our machines must give the correct care to the patients. What correct care means that if you're going for an X-ray, the rays should not be more than what it is supposed to be. We are supposed to be doing the correct CT scans so that we do not subject patients to repeat CT scans and waste cost.
Women in biomedical engineering are really not enabled when it comes to medical device repair workshops. They are really in very bad shape, and I believe that our very supportive PS will be able to help us to come up with standards that are able to help us develop and equip our medical device repair workshops.
Timothy Kipnusu, Darubini.